Oye! Bunge la Mwananchi oye! Kabla niendelee sana na niongee points zangu, nataka kuambia imebaki less than 72 hours. Filimbi ya baba, filimbi ya baba ilie, na ikilia ikielekea State House, tunaenda kukuta Ruto State House. Ikilia ikielekea kwa street, tutakutana na Ruto kwa street. Kabla niendelee sana, mi kitu ya kwanza nataka kuambia Ruto asitusome ufala. Hakunanga maisha ya Mkikuyu ni ya Meru na Mjaluo na Mkamba. Nikinunua unga 250, Mkamba na Mjaluo ananunua. Na mi nataka kuongea leo kama mtu wa Mount Kenya ambaye alisimama bado na Raila Odinga. Kabla niendelee sana niseme na niambie jamii yetu ya Wakikuyu walianguka na walidhani wanaumiza Ruto na wanaumiza Raila, na wao wenyewe wamejiumiza. Maisha imepanda, ule mtu mwenye anatafuta 500 kwa siku haezi jilisha, haezi oga. Ruto, I want to tell you on Wednesday it won't be peaceful until mwananchi ashibe kwa tumbo yake. You cannot. I want to tell William Samoei Ruto. Nataka kuambia William Samoei Ruto, you will not steal our victory na utunyanyase. It won't happen. Utuibie uchaguzi na utunyanyase. It is not going to happen. On Wednesday.
Tulieni, tulieni.
On Wednesday haitakuwa rahisi vile anafikiria. Juzi nimeona mama mboga ametoka kwa street, amemkuta kwa street. Sasa wacha mama mboga aungane na watu wa Raila Odinga, na ni sisi wengi, tupatane huko because each and every Kenyan lazima apate maisha mzuri, lazima akitafuta 500 anajua anaeka unga kwa jiko jioni, anaoga na analala vizuri, whether he likes it or not. Kitu ingine, William Samoei Ruto, una confuse Wakenya hapa na gas. Nataka kuambia gas hata ishuke ifike 100, kama sina unga hainisaidii. Hiyo gas hainisaidii. Hata ifike shilingi 100, hiyo gas haitanisaidia. Kitu ingine nataka kuambia William Samoei Ruto,
Order, members. Order.
watu ambao wanatumia gas sana ni watu wa Nairobi. Only one province nikitumia enzi ya kitambo. The entire country watu wanatumia kuni na stove na makaa. Saa kama upunguzi bidhaa za chakula, my friend, gas haitusaidii, hata utupea bure haitatusaidia. Kitu ingine nataka kusema ni kitu inaitwa LGBTQ. Ametoka akaanza kujidefend. Mtu anakuambia I don't support LGBTQ but I respect the court decision. Don't fool us. Tell us you are one of them. Usitupime ufala. Tuambie pia wewe unaisupport, lakini kwa sababu Kenya kuna wale ambao walikusupport wakidhani wewe umeokoka na umevaa ngozi ya kondoo ukadhani utadanganya, utadanganya kila mtu. Ruto, before you lie my grandmother there in Tharaka Nithi, utanidanganya. Mimi nimeenda University of Nairobi. Mimi haunidanganyi. Na tutapatana na wewe kwa street hizo Wednesday tukikwambia, tukikupasha. Kitu ingine,
Order. Order.
William Samoei Ruto, tulikuwa na enzi ilikuwa inaitwa enzi ya Moi. Ikakuja na ikapita.
Order, members.
Ikanyanyasa Mkenya. Ikakuwa mimi siwezi simama hapa niongee kitu nataka. Sasa nataka kuturudisha kwa kitu inaitwa one party state. Nataka kumwambia before hata aendelee, ODM will be there, strong and unbreakable. And if you think watu ni wajinga watakufuata, hata watu wa Musalia Mudavadi nimeangalia news ya saa 7 wanamkataa. Wanasema wao hawaezi vunja ANC wamuungane na UDA.
Order.
Yeye akae UDA na watu wake wafuasi wa Raila Odinga, hatuwezi muacha. Tuko na yeye till aingie hiyo State House. Hata kama itafika miaka 99 ndio aingie, tuko na yeye hadi hiyo siku. We are with Raila till that day. Kitu ingine ni kitu inaitwa prayer. Kila siku maombi, kila mahali maombi. Ukicheza mpira maombi, juu ya bibi yako maombi, kila everywhere. Mimi nataka kuambia Ruto, maombi haiwezi.
Haiwezi tusaidia. Hata uombe nini, if there is no action, nothing is going to happen. Hata Biblia yenyewe inatuambia kabla uombe ufanye kazi. Si unaomba alafu unalala, nothing will happen. So hata ukishinda sasa umezunguka nao mabishop wote wamekuzunguka. As long as the government is not running properly, this Kenya haita run smoothly.
Hallelujah.
Na Wakenya kitu yenye anapaswa wajue, Wakenya wakuli maombi. Wakenya wanapika unga kwa jiko. Wapikangi maombi, wekangi maombi kwa sufuria.
Hallelujah. Glory be to Jesus.
Umenielewa? Kitu ingine, William Ruto, umenotice kila mtu ambaye anatoka kusupport Raila Odinga unaenda unamshika na unamthreaten.
Order.
Mimi nataka kuambia my father Kithure Kindiki, we come from the same county. I am talking today, come and arrest me. You won't do me anything. We will stand for this country until the end of the day. Na hiyo siku Wednesday ikifika, mahali baba atatuambia tuende, tutaenda, kuja utushike, tuweke sisi sote cell. But at the end of the day, tutahakikisha Wakenya wamepata haki yao yenye walipata kwa debe, mtu wenye walichagua amepata ushindi yake, na ile maisha walikuwa wanatarajia watapata.
Hallelujah.
Hata afanye nini, Baba kia tunaimiss na tunaitamani sana.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Unanielewa? Mimi nataka kuambia Ruto, wale vijana alidanganya pale Githurai wakiuza dawa za mende vile wao ni mahasla. Mimi nataka kuambia Ruto kitu moja. Hao vijana wanalala njaa, hawaogi, wananuka jasho juu hawana sabuni. Vijana wako Ruto, they are hopeless. Washaanza kukua frustrated na wewe. Kama wao washakuwa frustrated na wewe na watu wafuasi wa Raila Odinga, hata tutakangi kukusikia. Kitu ya kwanza hata tukutambui. So ikifika hiyo siku haitakuwa rahisi. Usishinde umejichocha ati oh, uko na state machinery. What is state machinery? Raila Odinga ako na jeshi hii, vijana wote.
Si ndio hiyo?
Hawa wote. Kabla niendelee sana, nataka kuona mtu ambaye atatokea maandamano ya baba. Mkono juu. Kama unatoka maandamano ya Raila Odinga. Kama hiyo siku utasimama na Raila Odinga, inua mkono juu. Kama hiyo siku hautaogopa tear gas, inua mkono juu. Nikimalizia kabla niseme point ya mwisho, niambie William Samoei Ruto, tutapatana omundu kwa Mungu, omundu kwa Mungu hiyo siku, na no retreat, no surrender. Wamama siku hizi nasikia wazai vile walikuwa wanazaa. Enzi ya Uhuru tulizaa na Linda Mama. Saa hii mtoto akikuja anasaidiwa na jirani. Unanielewa?
Moja unalala.
Nasema Linda Mama wameondoa pesa ya wamama wazee wameondoa, alafu mtu anajiita hustler. Hustler gani hii? Hii ni hustler gani?